Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comments. Bana, unafahamu kwamba mabingwa wa kihistoria Return of Champion Young African, unafahamu kwamba sasa hivi wapo pale nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo wa marudiano, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali. Unafahamu kwamba walipoweza kutoka Tanzania, mchezo wa kwanza kabisa waliweza kufungwa bao 1-0 na kuweza kumaliza mchezo huo wakiweza kutanguliwa kwa goli 1-0. Kwa hiyo klabu ya Young African inakwenda kutafuta ushindi wa magoli mawili na kuendelea. Ikipata goli moja basi watakwenda hatua ya mapenati. Kwa hiyo klabu ya Young African imeondoka hapa na wachezaji 20 kwenye kikosi chake kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo kwenye mchezo huu ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kusogea mbele zaidi, kwa sababu ndio ilikuwa lengo lao kubwa kuweza kusogea katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika na wakaweza kutinga na sasa hivi wanashiriki. Kwa hiyo wameweza kufika pale usiku wa kuamkia leo alfajiri wameweza kufika pale Nigeria na rasmi kabisa mchezo unapigwa kesho. Kwa hiyo kuna taarifa ambayo imetoka kwenye uongozi wa klabu ya Young African, ili ni pigo tunaweza kusema, kwa sababu kama kuna wachezaji takriban nyota kama 8 watakosa mchezo huu, basi jua kwamba kuna sababu ambayo huenda ikapelekea klabu ya Young African kuweza kupoteza mchezo huu, lakini bado taarifa zinaendelea kutolewa kama kuna namna gani ya kuweza kuwasaidia. Unaambiwa kwamba klabu ya Young African wachezaji takriban kama 8 wameweza kukutwa na corona baada ya vipimo kuweza kufanyika kwenye uwanja wa ndege. Unaambiwa kwamba wamewekwa karantini wachezaji 8. Kwa hiyo hii ni kama figisu kwa upande wa klabu ya Young African, kwa sababu huenda hichi ni kitendo ambacho Rivers United walipoahidi klabu ya Young African kwamba watawafanyia baada ya klabu ya Young African wao kudai kwamba wamefanya figisu pale kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi nimekusogezea orodha ya wachezaji ambao watakosa mchezo huu. Kwa kwanza niko na Deus Kaseke. Deus Kaseke unafahamu shughuli yake na mchezo uliopita, mashabiki pamoja na wachambuzi wa soka walimlaumu Mwalimu Nabi kwa nini hakuweza kumwanzisha kwenye mchezo huu, kwa sababu walikuwa wanaona kama kuna nafasi ya Kaseke kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Mtu mwingine ni Adeyum. Adeyum huyu ni beki namba 3, uliweza kushuhudia mkoba ambao aliweza kuupiga mchezo uliopita, lakini kwenye mchezo huu inaonekana kama waliweza kuona kama huyu ndio chanzo cha wao kuweza kukosa magoli mengi, kwa hiyo wakaamua kuweza kumpakazia kwamba Adeyum ameweza kupata maambukizi ya ugonjwa wa corona. Mtu mwingine ni Yannick Bangala. Bangala hakuweza kucheza mchezo uliopita, lakini unaambiwa kwamba Bangala ameweza kuorozeshwa katika orodha ya watu ambao wa Young African ambao wamekutwa na COVID-19 pale nchini Nigeria. Bangala anapiga beki namba 4 na kocha Nabi alikuwa ameweza kupanga kuweza kumtumia kwenye mchezo huu kwa sababu ya kuona kama Dickson Job katika nafasi ile alikuwa anaweza kusababisha makosa mengi ambayo ilipelekea kuweza kupigwa lile bao moja. Mtu mwingine ni Dickson Ambundo. Ambundo unafahamu kwamba ameorozeshwa katika kikosi, lakini unaambiwa kwamba ameweza kukutwa na maambukizi, kwa hiyo atakosa mchezo huo. Pia yupo Ticha Mukoko Tunombe, namba 6 muhimu kabisa, na sasa hivi napiga namba 8 pale. Unaambiwa kwamba atakosa mchezo huu baada na yeye pia kuweza kuorozeshwa katika orodha ya wachezaji wa klabu ya Young African ambao wamekutwa na maambukizi ya corona. Mtu mwingine ni Yacouba Songne, unazungumzia namba 11 hii ambao sasa hivi imepewa dhamana kabisa kuweza kuiongoza klabu ya Young African baada ya Fiston Mayele kuweza kukosa ITC yake ya kuweza kucheza katika Michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hii ndio orodha kamili ya wachezaji ambao watakosa mchezo wa kesho dhidi ya Rivers United pale nchini Nigeria. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.